Jana jioni tukipaka mabasi pale tayari zishaanza tu Kakamega, Siaya, watu wameshaanza kuenda kabisa.
Ndio. Kuna nini kwani?
Asi ni Christmas imefika.
Christmas imefika vipi na tarehe 15 leo jamani?
Eh?
Novemba. Novemba tarehe 15, Christmas bado karibu siku 35.
Basi hata umechelewa, watu wameanza kuenda ushago, si kuenda kungojea watu wengine wakikuja.
Kufanya nini?
Unajua wanaenda kabisa. Kwanza Kibera ndio mbaya zaidi. Kibera basi saizi zinaingia paka pale Kibera kabisa, Bombolulu pale, unabeba kila kitu, viti, kila kitu nini, peleka ushago, utarudi nazo Januari.
Ndio. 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 All right.
Hey, kwa sababu ni cheap kwenda nazo kuliko kuziwacha Kibra, kwa sababu utarudi hautazipata.
Ndio. Ndio.
Haujawahi elewa. So ni afadhali uende na uhame kabisa, uhame kabisa, alafu Januari kikuja utafute nyumba ingine uingie ndani na viti zako zote, kwa sababu Kibra ukienda ufunge mlango na useme umeenda ushago one month, unadhani utarudi upate sofa, TV nini?
Uhame kabisa. All right. Okay. Yes. All right. Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima uende nazo zote zote. Na sasa hiyo landlord upata tabu.
Ndio.
Januari hakuna mambo ya rent, hakuna pali, mpaka ma landlord wanalia.
Ndio. Ndio.
Na Kibera ndio pali ukishindwa kulipa rent, my friend.
Ndio.
Afadhali hapa Kawangware.
Ndio.
Kibra Mwakideu.
Yes.
Unajua Kibra aongezi kifuli ati utafika ati upate kifuli ati aya ya ya. Hii landlord ameongeza kifuli hapa.
Yes.
Hapana, hapana. Ile unatokaga kuhustle kabisa, umetoka kuhustle.
Yes.
Unakuja kwako, umefungua mlango.
Yes.
Unapika Mwakideu, unapika.
Yes.
Unapika, unafanya kila kitu. Alafu unajua position ya kwanza ya hustler kulala ni kwa mgongo ukiangalia juu.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio unapata huna roof kabisa. Unaendaga unapigia landlord pole, unamtafuta peke yako.
Usiku.
Utamtafuta. Kwa sababu Kibra pia unajua ikifika saa 6 usiku we.
Hakuna roof.
Sasa ni majuala zinaanza kuja hewani.